Nataka kushukuru sana Mwenyezi Mungu kwa matokeo ya leo kotini. Mimi Leo Wamuthende, koti imeamua, imeangalia ushuhuda wote ulioletwa na koti ikaamua kwamba Leo Wamuthende alichaguliwa kihalali. Mimi nilishinda hiyo uchaguzi. Mimi sikuwa na shaka, nilikuwa na mawazo hapa na pale na kukosa usingizi, lakini mimi nilijua Mungu ambaye nimeombewa sana na wa supporters wangu, watu wa Mbeere North, watu wote ambao ni watutam, ambao wanajua sisi kazi yetu ni maendeleo, sio kelele, sio matusi na sio kujipiga kifua. Sisi ambao tunanyenyekea kwa Mungu na tunaomba kura kwa amani, sisi tulishinda vizuri na kwa haki. Mimi nilishinda. Nashukuru sana na niambie watu wa Mbeere North, asanti sana kwa maombi yenu. Timu yangu ya mawakili, asanti kwa kazi mzuri, na Wakenya wote kwa kuniombea. Mimi niseme kiongozi yote saa hii amechaguliwa, kazi afanyie wananchi. Mimi nipimwe na kazi yangu, na mi nasema hata kwa mpinzani wangu ambao nasikia wakisema, na kila mtu anajua, na mtu yeyote yako kwa mtandao, enda kwa hizo proceedings za hii case. Kila mtu aliona hapa ilikuwa ni mambo ya mchezo tu. Kwa hivyo kama wanataka kudanganya ndugu yangu, twende tena appeal, mimi niko tayari, lakini niko tayari pia tukae chini na wazee na tuseme kwamba 2027 haiko mbali, yeye ajipange na mimi niendelee kufanyia watu kazi, tukutane na kwa debe ya 2027. Hiyo ndiyo haki, lakini kama wanataka tuvurutane kotini ni sawa, na mi natumai nitakuwa nauliza mawakili wangu. Leo nimeongezewa pesa na nilikuwa nimesema hiyo pesa itakuwa ya sherehe na watu wangu. Tukienda huko mbele waende waongezewe ingine wanipatie, ni sawa. Mimi sina shida ya bure, mimi sikatai, lakini mimi najua watu wa Mbeere North ndio watakuwa nakosa maendeleo, kwa sababu kila saa nitakuwa kotini na naambiwa sasa hata itakuwa mbali. Kwa hivyo mimi nashukuru sana na nashukuru Wakenya wote kwa kuniombea, na niseme nitafanyia watu wa Mbeere North kazi na watu wote supporters wangu, wale supporters wote wa Karish, nyinyi wote nawahudumia kwa usawa bila mapendeleo. Na usinitakie kuanguka, uniombee nifanye kazi ndio watu wote washerehekee. Na hii ndio kitu naona sana online. Na mi wacha kwanza niseme kama Kanyuambora Irrigation Project tumeangushwa na contractor, nimeteta huko mpaka saa hii hiyo contract inakuwa terminated na tupewe contract mwingine. Watu.